Asante Baba, ninakushukuru, ninakuinua juu sana, ninakupatia heshima Baba, ninakupatia heshima kwa sababu ya mchana huu. Asante Baba takatifu, mtakatifu, Mungu wa rehema, wacha Baba tukatoe viatu vya mioyo yetu Baba, tukakufuate wewe ulio Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Asante kwa yule mama unayemponya, asante kwa yule mzee unayemponya, asante kwa ile ndoa unayeiponya, asante kwa ile mji unaopatia amani, asante kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Baba, ninakuinua kwa sababu ya siku hii. Bwana wa majeshi, Mungu wangu, naomba hata kwa ajili ya mashule yetu, naomba kwa ajili ya serikali yetu.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Kila wakati huwa nawaambia kwamba kama kuna shida katika pengine katika ukoo ama katika familia, lazima Mungu amtokee mtu. Haleluya. Sasa shida ambayo tuko nayo sasa, watu wengi wameshajua madhabahu ndio inatesa watu, na mtu akikuja hapa anasimama, lakini anarudi anachoka. Haleluya. Unapokuja hapa ni kama Musa. Musa alitokewa na Mungu, na alipotokewa na Mungu, Mungu akamwambia, nimesikia kilio cha watu wako. Haleluya. Na nimeona mateso yao. Unaona vile watu wameteswa na miungu, unaona vile watu wameteswa na waganga, unaona vile watu wameteswa na wakateseka, lakini kuna mtu mmoja tu atakayetokewa na Mungu, na itabidi yule mtu asikie sauti ya Mungu ili aweze kusaidia wale watu. Haleluya. Na ukifuata huyu Musa hakuwa mtu mzuri sana vile. Biblia inasema kwamba wakati walipokuwa pamoja na wao, yeye alikuwa na huduma ndani na akawa hangeweza kukubali mtu kuonewa. Ukifuata hapo hapo nyuma kabisa, alikuwa ameua mtu. Haleluya. Na ni kwa sababu alikuwa na roho ya utawala ndani na roho ya Mungu ya kupigania haki. Na hata wakati alipokuwa anakuja kuitwa na Mungu, Mungu alimwambia usisonge hapo, kwa sababu pale umesimama ni nchi iliyo takatifu. Haijalishi Mungu atakutokea ukiwa wapi. Haleluya. Watu wengi wamejinyima Baraka za Mungu kwa sababu ya kujiangalia, kwa sababu ya kuangalia pengine masomo, ya kuangalia ile ukoo wao, ya kuangalia vile watu wamekuita. Haleluya. Hata ukiokoka watakudharau sana, watakwambia umekosa kazi. Kama juzi nilikuwa nazungumza na mtu mwingine akaniambia, mimi ninaambiwa wewe unatoka mbali unaenda mbali, unaenda kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Lakini nikamwambia ukisikia mambo ya huyo wewe utateseka. Yeye ni mtu aliyeenda na akatosheka. Kuna watu wamekaa kwa miungu zao na wakatosheka na miungu zao. Kwa hivyo hata ukimwambia mambo ya Yesu anakuona wewe ni mjinga. Haleluya. Ukimwambia mambo ya Yesu atakuona wewe ni mjinga. Hata ukisema mambo ya madhabahu atakuona wewe ni mjinga. Maana yeye amezoea kukulisha ile madhabahu zake na amezoea kutesa watu. Sasa wewe ukisikiza mambo yake wewe ndio utapotea. Biblia inasema kwamba Musa akaona kijiti kinateketea. Kwa kizungu inasema bush inawaka moto. Na alipoendelea kuangalia ilibidi yeye ageuke kuangalia. Bwana asifiwe sana. Na alipogeuka vizuri ili aangalie afesi vile yale mambo yanatendeka, ndio Mungu akakubali kuzungumza naye. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikwambie nini? Watu wengi wanapenda sana kubarikiwa. Watu wengi wanafunga na kuomba ili kubarikiwa, lakini bado hawajageuka. Haleluya. Hawajageuka, hawataki yule Mungu anayebariki watu. Hapa anayehakikishiwa kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hakuna Mungu mwingine, ni huyo. Na akaona kweli hapo Mungu amenijibu. Na anamwambia nimesikia kilio cha watu wangu na maumivu yao na mateso yao, na tena yamenifikia. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikuambie nini? Kilio cha Wataita kilifika mbinguni. Ndio Mungu akaniita na akanituma. Lakini watu hawawezi kusikia. Wanaona ni mchezo tu. Na hizi madhabahu zinazidi kutesa watu. Sio kutesa, zinataka kumaliza. Maana watu wengi wataka kutabiriwa kwamba wamerogwa. Mimi sikatai uchawi, uchawi uko. Lakini kama hutaingia kwa Mungu utamalizwa na wachawi. Haleluya. Kwa mfano nataka nikupatie mfano wa kijiji sasa. Na kurudisha pale Gerasi. Ile kijiji ukisoma vizuri ama kijiji fulani utakuta kama ni mchawi wa ile kijiji. Bwana asifiwe sana. Kwa shule pengine ndio chairman kamati ya shule. Kamati ya kijiji na inaitwa nyumba kumi ndio chairlady ama ndio chairman. Shangazi yake ama dada yake ndio wa secondary school wa hiyo hiyo area. Ona nafikiri utatoboa. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa siku hizi watu wengi wanafuata wale wazee. Kama alikuwa na mesoga niye kudun kwa kabani hapo basafi. Lakini saa hii katika ulimwengu wa kiroho hata wale watoto wadogo kwanza ndio wachawi namba 1. Unakuta mtoto anasoma ikifika standard 5 anaanza kurudi nyuma. Anarudishwa na nini? Ona fikiri yule mchawi unasikia anakimbia huko. Kuna mchawi huko kwa shule. Bwana asifiwe sana. Sasa kama hutaingia kwa Mungu kabisa, kama hutageuka, Mungu anataka watu wageuke, watu wakubali yule Mungu wa Ibrahim na Isaka na Jacob. Wanahitaji kusikia sauti na waelewe ni Mungu gani wanaomba. Saa hii kanisa liko na matatizo kwa sababu watu walizoea kusoma ienda jumoni. Haleluya. Ile hiyo ndio sasa saa hii iko na problem. Hata unasikia watu wanapiga makelele, ni wale watu walizoea kwenda jumoni. Basi Haleluya. Kakadishirwa kuona twende njumoni, basi wanajua kunjumoni basi, lakini hawajui kumtafuta Mungu. Watu watatafuta Mungu wakati wako wagonjwa. Unafikiri huyo Mungu una nguvu ya kuomba? Haleluya. Huyo Mungu ukiomba atasikia kweli? Ama utategemea ile nguvu ya mtumishi wa Mungu na kukahoa basi sile mizimu itarudi tena. Bwana Yesu sana. Wapendwa, wacha niwaeleze, kanisa la Mungu ni kanisa liliwachwa na nguvu kamili. Kila kitu Yesu aliwacha, na kila mpango wa Mungu uliokuwa umewekwa, ndio Musa anaitwa na Mungu na anapewa kanisa. Uwale vango vyeku kanisa, anaambiwa kwamba nimesikia mateso ya watu, nimeona maumivu yao. Ukisoma hapo tukiendelea utakuta naambia hao watu utawatoa na hutaenda kuwatoa kwa njia rahisi. Haleluya. Wapendwa, ufalme wa mbinguni si mteremko. Haleluya. Unajua watu wamezoea tu, imeisha msalabani. Haleluya. Ndio, imeisha msalabani. Sikatai. Lakini iliisha bure. Haleluya. Ukisoma Biblia vizuri hata utashindwa hata kusoma vile Yesu aliteswa kwa sababu yako, vile alipigwa kwa sababu yako, ili upate uzima, ili uitwe mtakatifu, ili uitwe mwana wa Mungu, ili uhesabiwe na watakatifu, ili utolewe katika dhambi. Haleluya. Hapa Biblia inasema nini? Nasema akageuka, na alipogeuka ndio Mungu akamwita. Bwana kazi. Na ndipo unakuta roho za watu wengi wako na shida. Shida gani? Ni kwa sababu hawamuelewi huyu Mungu wanayemwabudu. Huyu Mungu tunayemwabudu, hata watu wengi wanaulizaga hapa vile hapo kwa Mungu huyu hachanganywi. Halo. Musa hapa anaambiwa toa viatu. Si viatu hizi tumevaa. Tunaona watu wengine wanatoa viatu. Ati hapo ni patakatifu. Mungu anahitaji roho ya mtu. Hapa alikuwa na roho ya kuua ndani. Ndio akatoroka. Na baada alipotoroka akaenda kukuta tena, alienda kwa boma ya Archbishop wa Midiani. Akaanza kuchunga mfugo pale. Bwana asifiwe sana. Na hekima aliyekuwa nayo ya kuchunga zile mifugo, Mungu akaona ile kazi imekubalika ndani ya maisha yake, na ile kazi ambayo anataka kutumwa sasa yeye arudi kwenda kuwaokoa ndugu zao. Na Mungu anamwambia nimesikia kilio cha watu wangu. Bwana asifiwe sana. Kama siku moja mimi naambiaga nyinyi, siku moja mimi kwa mimi hata singekuwa hapa Taita, Wataita wao wakinitatiza tatiza, maana hawataki injili. Wekunda kwenda jumoni. Bwana asifiwe sana. Hawataki injili. Utafanya nini hao watu? Eh? Bwana asifiwe sana. Hawataki injili. Wekunda mtabiri lololo. Mchawi ni wewe kwa sababu hutaki Mungu. Unaona hata hapa nani alikuwa na problem sana. Ukisoma hapo chini anasema ni nani? Anasema mimi siendi tena, mimi sijui kuzungumza. Maana alikuwa kigugumizi. Lakini anaambiwa na Mungu nini? Anaambiwa Haruni ndugu yako bado yuko. Akazidi, tutasoma. Utaendelea hapo chini, hapo chini nasema kwamba paka, maana alikuwa anajua wale watu walikuwa wanamfuata, walikuwa wanamtafuta. Paka akaambiwa wala vashaba konsilia kwa vikikulola bafui. Bwana asifiwe sana. Wale ambao walikuwa wanafunga baraka zako wamekufa. Kwa hivyo tafuta Mungu. Haleluya. Abashabe ko Rigiri abike ni sekende mbili rafu hiyo. Tutasoma hapo chini utaona. Sasa ukikataa kwenda mbele kumtafuta Mungu na kupata baraka zako ambazo Mungu amewachilia 2022, hiyo ni juu yako. Bwana anazungumza hapa. Hebu endelea na hesabu. Kuona. Maana usi atashindana sana. Vile ngoja bana, sisi kusoma, sijui nini. Hata si nagungumiza, labda tafsiri, una mtafsiri wako.
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Unasikia sasa? Kiwango cha mbili, test ya kwanza ya mtu wa Mungu mpaka akutane na mganga mkubwa ama akutane na mchawi mkubwa. Endelea na hesabu.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu wa katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu ni amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Hapo mimi niko ambaye niko. Bwana asifiwe sana. Sasa huyo ndio Mungu tunayemwabudu hapa, anayejua shida ya mwanadamu, anayejua mateso, anayejua umeonewa ukafika wapi, anayejua umetabika ukafika wapi. Naye ndio Mungu anakupa challenge kwamba badala ya Musa anatuma Mwamburi leo akutoe mahali unateseka, mahali ulishikiliwa na waganga, mahali ulishikiliwa na wachawi. Hapo nauliza nkana nkakotea ni nikankotea ni gora bana. Yoga ni bigorie ni Mulungu uko sena oko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wewe mpendwa uweze kuelewa neno la Mungu na uweze kulipenda na uweze kulisikia na uweze kupokea mtumishi aliyetumwa kwako. Haleluya. Huu mwaka ni mwaka ulio na baraka nyingi. Mungu alikuwa ananionyesha kuna blessing nyingi, lakini ni mwaka ulio mgumu. Hizo baraka kuzipata si kazi rahisi, inahitaji wale watu waliojitolea. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu. Haleluya. Lazima watu warudi katika msingi wa kanisa la Kristo. Acha kulalia masikio. Haleluya. Ukisoma Biblia inasema hata wale kina nani, kina Stefano wanapigwa na mawe. Angalia zile nguo walikuwa wamevaa, wanazipigia kura. Kwa hivyo kwa hiyo area yote kulikuwa kuna nguo aina hiyo. Ikanisa ya mitume shedeka na nguo vandu vedeka barasimiwa. Haleluya. Siku wala bwana ukaso tu. Wapendwa, wacheni tumwabudu Mungu. Haleluya. Pinta ripinia, piuni ventai, align the ventai, piuni intervel. Mungu anakuja kubadilisha right antapinia. Mimi anaulizaga watu, kama Mungu unasema watu kwa Mungu Mulungu, lazima tuone mazao. Haleluya. Lazima tuone nini? Kama unamtafuta Mungu na huna kazi, si utapata kazi? Kuna mankungu wa chabuchabana? Haleluya. Siku moja nilikuwa naambia nini? Pengine wengine hawakuwa hapa. Wewe mtu amekuja kwako. Na huyo mtu amekuja kwako si ati ni maskini, ni tajiri. Na kwa sababu ni adui wako, hata nguo, hata kama watu wameishiwa kabisa, kuna nguo zile Rekudisha pamsana rokitu. Kama na kwa sababu tu ndio ikumute kumute tukumune kiata ufikirie chongo. Sutabarikiwa. Alafu mtu aliye kichwa ngumu, kwa sababu wewe umelitaja jina la Mungu aliye hai, jina la Mungu mwenye uwezo, jina la Mungu anayeangusha miungu za Kitaita, necha rogolo na magangaji nineke banabilali. Halo, ndio ninakwambia Mungu ninayemwabudu si Mungu wa kwenda safari. Eh? Ni Mungu aliye hai. Mpata madam. Mndu acha kurogoa na wako baya magangaji. Na kwake mrengo tireka richure. Na nimre ate rebola mururube. Haleluya. Maana wewe umelitaja jina la Mungu aliye hai na amekuja na kaangalia akaona kweli wewe una mchezo, unaenda mbali. Atava mfungilo na nkamba ndima ukuneke, utaenda na mguu tupu. Maana umelitaja jina la Mungu aliye hai na yeye yuko. Bwana asifiwe sana. Utashona nguo na makonge. Kana makonge kwa chamwa. Na makonge. Tama bana shona na kino na nylon. Sawa. Utashona na makonge na ukishona na makonge vibaya saroso kwa unajikuna. Maana inakaa. Waseka nani? Inakata. Na huyo mtu hana huruma, si ati hana nguo. Kuna sanduku imejaa na rimre wada nururube. Hakuna siku anaweza kuja kwako atakwambia wakuzikana ndete dama tena, atakurudi tena akubebe magangaji. Wewe wakukaribisha. Aini. Bwana asifiwe sana. Na ndio mimi saa nyingine huwa nakaa hapa na kufikiria kama watu hawatapandisha error waweze kuelewa ni kitu gani nimebeba. Puninta and Mike, Charlimini and Leminia, Punic diventa and diventa, remain over clay and reveal. Watakuwa wakisikiaga tu malaganjumo na baraka Mungu anazidi kuachilia, kama zinakosa mtu zinaenda na mtu. Mungu anazidi kuachilia baraka, kama zinakosa mtu zinaenda na mtu. Ndio unasikia watu wanasema ai, nechuo checho inimone kwa nyakala. Kwa nini siendelei mbele? Bwana asifiwe sana. Watu wataanza kupigana kelele. Wataanza kuoneana wivu. Mimi nilikuwa hapa. Hata sisi ndio tulianzisha. Kwa zoe tu. Lakini uligeuka. Haleluya. Unasemaje nini shemeki? Uligeuka. Bwana asifiwe sana. Mimi hata huwa nacheka. Mtumishi baba, Bwana hata kama hapa kumezikwa nini na nini na nini, nyumba itajengwa. Oh, sina pesa. Tunatuma mtu alete pesa. Nyumba dei yaka nafua. Ni kweli ama ni uongo? Bwana asifiwe sana. Nyumba tulijenga na mvua. Trasi hazikufungiwa chini, zilifungiwa juu, juu kwa juu. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani ni yule mjinga, alipoona nyumba imejengwa kukakuwa na mtetemeko, kwamba usikubali hii kanisa. Kwani hii kanisa shemechi la wapi? Bwana asifiwe sana. Hubiri injili ya Mungu. Mtu akikuja na shida zake, shida ziishi, si basi? Kama unatafuta kazi upate kazi. Kama unataka kujenga, wakati Mungu aliwachilia passport hapa, ni wangapi walipata passport? Wengine wako Qatar saa hii. Wakati Mungu aliwachilia magari, magari saa hizi ziko kwa barabara. Wakati Mungu aliwachilia nyumba, sio sana, zilijengwa mpaka Busia. Ya Busia kwanza kwa sako. Bwana asifiwe sana. Kubwa. Mpaka watu wanapigania simu. Hiyo neema msiwache ipite. Mungu amewachilia.
Wacha tuitumie. Kwani mimi hata nauliza maswali. Kwani unafikiri yule dadi yule mlamu hapo? Nechi kanisa kwa keshe kanu nyangu. Siko kwa mlango. Sena ba kweli na kengele cheni kibao. Kwani unatafutaka nini? Ni wakati watu waliona Mungu. Tulikuja, Mungu alikuja akazungumza hapa. Alikuwa anasumbuliwa na maji sana. Akiweka maji na katu. Tulipoomba basi. Basi maji kache. Na matangi tena. Sasa mnataka Mungu gani? Bwana asifiwe sana. Endelea na Isaya.
Mstari wa 12. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Hapo Bwana asifiwe sana. Ihwi linale shigaluswa shingi. Haleluya. Sasa kuna watu wamebadilisha jina la Mungu na mambo yao. Na ndipo unaona Mungu hafuati hao watu. Mungu hawezi kushuka mahali ambapo jina lake limebadilishwa. Mungu hawezi kushuka mahali jina lake limewekwa sarakasi. Mungu hawezi kushuka mahali kama ni nyimbo zinaimbwa, zimeimbwa nyimbo za connection kutoka huko. Babangu hapo mali wa babangu amekena. Kando kando bongo man. Bwana Yesu sana. Unafikiri Mungu atashuka hapa? Eh? Mtabakiki na magonjwa yenu hivyo hivyo. Na mtabakiki mkitembea na barabara. Baba lola. Manabii tabiri. Eko zikana ngara mtu kwa kona shi. Zikana siko kona ki. Sio ni. Musa owezero akubika kukotia kwa kukotia ishu idhina nishesheni mpaka kizazi hadi kizazi, kumbukumbu mpaka milele. Ndeshibadilika. Huyo ndio Mungu tunamwabudu hapa. Na huyo ndio Mungu tunayemwabudu tukiwa wagonjwa, hata tukiwa hatuko wagonjwa. Tumwabudu. Ni sekelo la Mungu wakati niko na shida. Hapo ndio unaona watu wanaenda wanapotea. Bwana asifiwe sana. Wakati wameomba amepata baina sukari, wazia kunywa mariba, wazia kuinkilia bada, basi ya. Malombi ya lombwa kwa zet ya zolo itamwa, ya buya na nyuma na ya zolo. Gilane na ya Bwana. Koko niko. Hapa tuko Mungu jina ya koshele atadeshi haraka haraka. Atasalimu basila. Basi turukia. Belu dameregesha Bwana. Sasa nakamwambia jikaze. Bwana asifiwe sana. Kamwambia jikaze kusikira kutu. Mwisho wake Roho Bwana alikuja shuka. Wao sikira kilambo cha bwana samdu akaba chongo gana akasikira sa helmet ya fuma. Buna akasi unembe mtumishi wa chilancho. Eba sikira kwa kula kabisa. Na anakuwa anapenda hata kukaa karibu na mimi hapa, lakini hasikii. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wako na mateso. Hasikii. Speaker na bado na ndigo ndesikira. Hata chumbo kala ndesikira kwanza hata. Unafikiri mtu alienda akawekwa wapi? Bwana asifiwe sana. Unafikiri mtu alienda akawekwa wapi? Sio aliwekwa mbali sana. Na ndipo unakutaka hata mambo mengi kama ni hizi ndoa. Unakuta mwanamke akizungumza bwana mpaka aulize bada bada bada. Unafikiri hao watu inaleta kama echo. Unafikiri ni rahisi? Itakupiga chenga, itakupiga chenga mpaka unaona credit kila no kumkadie credit yako kulima kwa idumbu. Credit chapo cha besia maana ndio sikira. Yule atakasirika kwa ndumbu ya simu.
Maana wewe unazungumza Kiswahili ama kwa badada Kidavida oware sikira sa Kikamba, sisi kwa badada Kikamba. Chavarangani. Unacheza na mizimu nini wewe? Bwana asifiwe sana. Na wakati utaketi kuja kuketisha hao watu chini uulize, sema sasa muongera ni mkwapolo. Sina mkwapolo wako kitu. Sasa kumani tumishi la kanigore ininga zungumza Kiswahili nyasikira sisi sishokanya na mndu mwavende dakika. Ngera mizimu. Wanafikiri mizimu ni kitu rahisi. Na saa hii madhabahu ile iliwekwa na babu zetu, saa hii ndio imesimama.
Imesimama.
Imesimama. Na sasa saa hii tena ndio kumetokea wale manabii ya uongo wanasema wanajua hizo madhabahu.
Madhabahu.
Onye kesha ama tukua dawa. Vevu bwage mburi. Uho basi. Uho madhabahu gasimamishwa gasikwa kimusi. Hakuna kitu imeenda. Voga anekwa ndigi. Na Mungu nikubonaga pale popote nimefanya huduma, hata ni mambo ya matanga matanga. Sitaki mahali hapo watu wanasumbuliwa na madhabahu kuchinjwa ng'ombe. Ama kwanza eba ivanga mburia kina. Hiyo nilipiga kumbo. Bwana asifiwe sana. Maana pale kulikuwa na mambo yao chini. Nyie hamjui? Kulikuwa na madhabahu zao. Sema nikiwa mdogo kabisa niliona nyanya yangu kichinjiwa kwa nini? Kwa kaburi. Mimi taende ende funyo mrongo wake. Kedwa enda nyana. Na kumbe wameconnectiwa kwamba ikifika siku fulani kaburi ikiharibika huo uchinjiro ki mburi. Sasa endelea hapo chini.
Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, uwaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea.
Ehe. Hapo sasa unaona shida iliyoko sasa. Wakati hata mtumishi wa Mungu wakati wale wa mamissionary walikuja kwanza, so walikutana na wazee. Sasa wale wazee hata wakakubali kutoa shamba, lakini sasa ile area ilikuwa ni ya miungu yao. Hii nini? Nataka niwafungue macho muone. Ile area ilikuwa ni ya miungu yao. Edeka ni mnasema kilemba. Edeka ni kilemba cha kini? Chavua ama cha mwanja wabo, ama cha seso yabo, ama cha mbenge yabo, ama cha figi yabo. Sasa wao utaambiwa wewe jenga kanisa hapo. Na wakuzera wanakuambia lakini de kwa kindo chimwezi. Lakini hawaji kanisani. Haleluya.
Amen.
Hawaji. Hawaji. Na kama watakuja wang'ang'ane wapate viti pale pale ndani. Ili hiyo kanisa sekenda kule. Na kisha wakisha keti maana bakabilo akura. Ataita sasa ile ukoo. Ngera ni uko mwanza kwa beni mwana, utakuta hiyo nini wote wanafuata hapo. Haita mwani mwenye mnene kinu. Ni mgoso kanisa hiyo. Mwani kwa kamwe na badiri. Hata wale dero mwitu wache kachela chela, lakini huyo tutamuondoa. Maana omoni ndivyo dada na isidive. Unapata sasa? Sasa utakuta katika hiyo area walitoa, lakini zile madhabahu zinazozungumza pale katika ile kanisa ni ile madhabahu za kwao. Kila kile kaligavua ni hapo hapo. Kama ilikuwa ni mbenge ya seso, kama ni mbenge ya ni seso ya baka, ile madhabahu itakuwa ikikulaga wanawake katika ile kanisa.
Kanisa.
Wakifikia wakati wao kutoa sadaka zao, madhabahu zinapiga nduru. Ndio unapata. Na ukiingia sana utakuta mapresha, sukari, Inaweza ikapona pale. Sio kama unanipata? Na jina la Yesu linatajwa pale, lakini halifanyi kazi. Halipo. Na ndio hao watu wakipata injili kama vile Musa alitumwa, wale wazee sasa, ili waweze kujua kweli Mungu amemtuma Musa, na huyo Mungu ni yule tunamwamini ama ni Mungu wa pande ile. Sasa ukisoma Biblia ukifuata hapo mbele, ndio sasa wataenda kwa Farao. Haleluya. Tena kwa Farao naye ako na wazee wake na wachawi wake na waganga wake na manabii wake. Ndio natakaga watu waweze kuelewa. Ndio unakuta hata kama ni manabii, mnabii, watu wengi unaonaga hawatakagi kwenda kuombewa kanisani. Ndio unanipata? Siku moja dada moja alikuwa ananipigia simu. Uko haina namba. Ehe. Uko sasa ananiuliza, uko dalambia nyumba? Maana anajua kwa nyumba ile madhabahu wako nazo haziwezi kuvunjika. Sio kama unanipata? Maana ile nyumba haina madhabahu. Huyu mtu alianza kuombea watu kwa nyumba hajaitwa. Huyu mtu alianza kuombea watu hajatumwa. Huyu mtu alianza kuombea watu alikosana na mchungaji ama alikosana sijui na kama muenda akizunguka uzunguka uzunguka uzunguka, alikosana na watu. Na watu wa Mungu wako na hekima. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu wako na hekima. Hata kama uko na karama ya Mungu lazima uwe na hekima. Ndio hapa Musa anazungumza na anazungumza na wazee wa Israeli, anawaambia sasa mimi nimetumwa ili tuweze kuwatoa mahali nyinyi mko. Na huyo Mungu amenieleza vile aliniuliza. Wakienda wakiniuliza nitawaambiaje? Mimi niko na hilo jina halibadilishwi. Na hii wazee wanataka nini? Wanataka wajue kweli watatoka ama hawatatoka. Na sasa unajua wanawachia kazi yote Musa. Maana wataenda kwa Farao. Musa ataenda kwa Farao. Na atakapoenda kwa Farao, Farao naye ako na miungu yake. Haleluya. Mungu alitoa amri pale juu tulisoma kwamba mtaniabudu kwa mlima huu. Hapo ndio Mungu atapatikana. Hapo ndio Mungu atakuwa akishukia. Hapo ndio Mungu atakuwa akizungumza. Hapo ndio Mungu atashuka na moto. Hapo ndio Mungu atashuka na ngurumo. Hapo ndio Mungu atashuka na miujiza. Haleluya. Ndio sasa hebu soma hapo chini uone.
Akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri.
Ehe. Eh. Eh.
Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali.
Eh. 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 Hapo ngoja kwanza. Bwana asifiwe sana. Unaona hawa Wakanani? Si watu wengi misingie. Ni wale vigogo. Unanipata sasa? Nataka uelewe. Nitakutoa hapo kwa shida, lakini mahali kuna raha lazima upigane. Baraka hazichukuliwi hivi hivi. Ola bakunuga. Amka. Hey. Jikaze. Jikaze mama. Bwana asifiwe sana. Wamekufuata. Jikaze. Unaona sasa? Mahali anaambiwa kwamba nitawatoa katika Misri. Na namemfunya kwa baganga, namemfunya kwa wa mateso, mwaponyeshwa kazi kwa ndigi, mnapigwa, mnauawa, lakini nikiwatoa huko, hapo ninapowapeleka kuna maadui pia, lakini vindo vyakwaini. Halo? Kwa Makanani hao. Sasa utakuja kuona shida ilitokea wapi kwa hawa Waisraeli walipoingia katika mji wa Kanaani. Hata kama Sikia watu wanasema twende Kanani, Kanani kuna nchi ya maziwa. Wezi enda ukarokota maziwa chini. Bwana sio sawa. Wezi enda ukapewa nyumba bure. Lazima ufanye kazi na utoe jasho ndio ujenge. Haleluya. Kwa hivyo walialatiwa kabisa na aliye mgenja kukona muki na kukona mariba, lakini wakahesabiwa hizo kabila ziko hapo, na hizo kabila ni watu walio na miungu zao. Bwana asifiwe sana. Ni watu walio na miungu zao, na wakarudi. Ukasoma hapo sasa, ukienda ndani utapewa sheria kwamba ngara ni vichana venyu viselo vya Kanani, genda ni vaivani zenyu viselo vya Kanani, viselo vya maboni, viselo nini, wakapewa kila sheria. Lakini ndiposa unaona watu wa Mungu sasa wamejichanganya. Unaona kabisa msichana anaona kabisa huyu mzee ni mganga. Wanashinda wanachinja mbuzi hapa kila siku na kuku. Tangu vizaye pikindo abangu aki. Get together tamande riko sana. Atajifinya ndio leo na huyo nini kijana ya huyo mganga. Na sina roho bwana ukasa. Unafikiri utatoboa? Hutatoboa. Ukienda hapo kwanza ndio watafurahia. Papa sadaka. Hutazaa. Koda pata akifuchika kifika Amerika ila chala. Mnaniangalia. Si mnajipeleka mwenyewe. Hebu endelea na. Endelea kwa mbele.
Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda, wewe na wazee wa Israeli, kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Ibrania amekutana nasi, basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku 3 jangwani.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Eh. Hapo sasa ngoja hapo. Waona Musa amechukua wana wazee sasa wa Israeli wanaenda kwa Farao. Wanaenda kuomba ruhusa kwamba sidekunda difume na sinadende mwendo wa matu kwalika. Lakini sasa kuna challenge ambayo watachallengiwa hapo na nani? Na Musa. Maana wazero mkakafunya sadaka msekubali kufunya sadaka mofunyirana. Ambapo sasa mkijitoa tu mnatolea miungu. Haleluya. Na ndipo unakuta yale maombi ya nyumbani, ukishaitoa sadaka yako kwa funyira milungu. Sio unanipata? Ndio unakuta ukienda ukiondoa hapo kwa nyumba ndio utazidi kuteseka. Hutafunguka. Maana pale hakuna madhabahu. Huyu mama si kuhani, huyu mama si nabii, huyu mama si mtume. Ni wale wale watu waliokuwa Efeso. Ukutabiria sana hata kubonyere msali wako. Hata ukulombi hata nakio kumbona ukicha wewe achaloga. Lakini ni zile spirit ambazo zinakutesa. Kama Biblia inasema kwamba wakakubali kwenda pale na wakaenda na wale wazee. Na wanataka kwenda kutoa permission, waende lomba permission kwa Farao. Watoke sasa. Hebu soma.
Tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Ehe.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
Hapo ngoja Bwana sasa. Sasa unaona Mungu anawaambia nini? Ilo shida mpatile, hamtatoka mkono mtu. Haleluya. Hamtatoka.
Ndio nataka nikupatie siri. Ndio unaona ukishaokoka kama kwa kia na kwa vunja madhabahu, usifikiri wale wachawi watakufuata nyuma ama wale watu wa madhabahu watakufuata nyuma. Kilambo walelola ni zile baraka ambazo umezipa. Maana hausoma hapo chini nasema kwamba walipewa dhahabu, wakapewa fedha, wakapewa manguo, wakapewa vitu mingi, lakini hawakufuata manguo. Sana bene sinda kuendesha dhahabu. Hata Farao alikuwa anafuata zile dhahabu, sio wana wa Israeli. Wana wa Israeli kwa ni mokonaki. Sio kama unanipata? Shetani anafuata kile kitu umeshikilia. Kumanye huo. Sio kama unanipata? Shetani wabyenuka kera ni elimu ya ikunde kukutesia, shetani anafuata hiyo. Haleluya. Shetani anafuata yale maendeleo Bwana amekubariki. Bwana asifiwe sana. Shetani kwa kibele bantu binionea hao. Sijui nini. Nasikia ni mwana wako ndiye. Nasikia wifu hapo sijui. Hata hana haja na wewe. Wana haja na ile mafuta uko naye. Haleluya. Wana haja na ile hekima ya Mungu ulio nayo. Wana haja na ile elimu ambayo ukiifanya kwa mwezi mmoja unajenga supermarket. Wana haja na hiyo. Maana umetoka nayo huko. Anasema kwamba tekufuma pala dudu. Hata kutoka kwa shetani huwezi kutoka bure. Lazima utoke na nguvu ya Mungu pale. Basi wanafuata hiyo. Kumanye geu. Wanafuata ile maono. Hauna haja na wewe. Wewe kuna haja na maono. Eh? Wana haja na hiyo ndoto. Wana haja hata ndio haja na malago mengi. Wana haja na ile maombi yako. Hai adausha ukalomba atangeta kuka ndo kitandeni. Kukalomba tu, ukalomba hata ukalomba mbombo hai. Mwana uko na Mulungu. Wanafuata hiyo. Sio watu wanafuata nini? Wanafuata hiyo na wanafuata waharibu. Sio watu wapeleke mbele. Bwana sio sana. Hebu soma na sawa. Sikia. Kila sasa kiwake moto sasa.
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani, kwa huyo akae naye nyumbani, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara Wamisri.
Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Basi hata kusekenda kula. Unanipata sasa? Abana baba sabini bebeni bidineka nguo. Kwa maana mseme mani. Wakati umewaka moto vyafunya benu. Hawa wachawi walienda na mang'ombe watazileta wenyewe kama na kusema mani. Maana Mungu anasema hamtatoka bure. Hamtaenda kumtumikia Mungu kuna mikono tupu. Lazima waachilie manyumba, lazima waachilie kazi, lazima waachilie watoto, lazima waachilie wazee, lazima waachilie ndoa. Hamtaenda kumtumikia Mungu bure. Haleluya. Lazima waachilie kila kitu. Tunapata. Mungu kama anataka kufanya kitu lazima afanye kitu. Atakuachilia na watakuachilia. Kama kuna dada moja alikuwa ananipigia simu juzi usiku. Sasa mimi sasa vile umenipigia hiyo injili yako imenitosha. Ehe, imekwambiaje? Ah, hivi tamwa sika mtu anataka kusungia sungia bomba abantu. Wacha nitosheke hivyo hivyo. Bwana sio sana. Maana hutapata baraka. Huwezi kupata baraka. Maana Bwana anasema nini? Anasema paka wana vichaneko nguo, watawachilia manguo, watawachilia vitanda, watawachilia paka kuna utakuwa na nguo mpaka utashangaa. Wewe nguo reko hapa. Nasi sio maachilia. Haleluya. Watawachilia. Kama siku moja nilikuwa nawaambia hapa, mimi nimetoka hapa nimeenda Kisumu.
Eni mkaga asubuhi tena hapo kuna security kali. Na charuchaiwa. Charuko shigera bana ngera bedesha na lungo simanya. Bwana sio sawa. Nilikuja kukumbushwa na mjomba wangu. Nilikuwa manya bwana charu chako che hivilo. Hata kwa nikumbusha bwana. Koliba. Mara kukurio koliba mzara nilisahau. Mimi ni mtu wa kusamehe. Basi charu chako bwana. Che hivilo kitu kisumo kasi bwana charu chamo. Nichijaba cha gabi hata sitaki kufuata huko. Hata kama nilijua ni wao kusubedesha na lungo simanya. Na wakati huo kuwa na safari buti si kitu rahisi. Bwana sio sana. Na huo safari buti agenda unajua atakurudisha mpaka kwa download. Mpaka hata kwa wewe kuipata si rahisi. Nacheka dadi. Watakurudisha huko, wataenda wazifunge, maana kufuma mavao zingine ndevi rwai roki safari buti. Wadirifunya hapa. Wabwete ba. Wabiri hapa. Alienda kwa mganga gani? Maanake saa hii hawataki kujua mambo ya Mungu. Maanake walizoea mambo ya waganga, wanafikiri ulienda kaganga. Vile nicho adakwa wakushinga mafuta bana. Vile nsabuni haitama nili shachebele. Wabadilisha ridia, wazoea jafika shilingi itamwa. Maana wanaangalia. Hai jaitamwa, ile ya 15 hati. Wanachunguza, hawana haja na hiyo, wana haja na ile nyota ya baraka zako. Bwana asifiwe sana. Hai mwana ni mwana mwana tama wabendeleje. Hai hata kwa masho moko sasa. Hey, hai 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 tama no mwana chafu nyama buzumbe. Hai chafu chafu. Lakini andenya kumekauka, hebu sio maana za kuona. Kwa kusekia lakini ande nyako kauka.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu katika mwaka huu wa 2022, Mungu anauliza una nini kwa mkono saa hii? Kama unaenda kufungua kioski kokona pesa Iringa, hiyo hiyo ulizo nazo leo ndio unataka kuchukua anointing ya kufanya biashara. Haleluya. Kile ulicho nacho ichi Musa anaulizwa kokonaki. Na unajua kusoma hapo inasema lodeka nilula kitu itwa fimbo, lakini fimbo ni ile kubwa, ikipiga kondoo itakufa. Ni ile nyembamba tu ataika na mwako haisikii shida. Na hiyo ndio ilienda kutoa wana wa Israeli Misri.
Wana wa Israeli.
Na hiyo ndio ilienda ikafanya maajabu kwa Farao. Na mpaka Farao akakubali. Sasa siku hii ya leo, mpendwa, una nini kwa mkono? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ni uchukue baraka za Mungu upate kitu katika maisha yako. Usiangalie makelele yale wanayopiga, usisikize makelele yale wanayopiga, usione vile wamekuzingira, usione vile yani sisi bakutangala sigana nao, maana utakuwa umebeba kitu kwa mkono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kana kagorwa mgenyu ukore hii mapemba kapone kuda kiendele. Hakuna mvua, kwa hiyo nyosha tu mkono. Hakuna mvua, lakini Bwana una uwezo wa kupandisha maji kutoka chini kakuja juu. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu tunayemwamini ni Mungu aliye hai, si Mungu wa kwenda safari. Hata wakati nilipokuja kwetu, kwambia mimi nimemwamini Yesu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hata kama hawakuniamini, lakini saa hii wanaamini. Hata Hata kama wanapinga, lakini bado Mungu ni yule yule, jina lake haliwezi kubadilika. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa naambia nyinyi, walikuwa wanapakanywa ni raisho kijiji raichi, hata nikaida ule manyawe fulani waida, maana nguo ni ile ile. Bwana asifiwe sana. Na ikifuliwa kaona pende kwa katulutulu paka viko ikorelo mo kwenda nani? Utaenda na nini? Bwana asifiwe sana. Na wale ambao wako nazo kwa sababu wako pande ile hawezi kukubariki na hawezi, maana umono wako rapelina kwa na baganga shachia kwa makura simia. Bwana asifiwe sana. Na nikapata ujasiri kwa Mungu, amenibariki na majani ya magangachi, nikaiombea ikakuwa mabrangeti mamia na mamia. Hakujua. Nikaibadilisha kuwa manguo. Kwacha ndrasimia na magangachi niko niyo godoro, nitaigeuza kuwa magodoro na magodoro na magodoro, hata ya wageni, hata wazungu wanaotoka ng'ambo. Yochidia badilisha. Bwana sasa. Oko kwacha na kirongo na badilisha. Endelea hapo chini.
Musa akakimbia mbele yake. Hapo kwenye mstari wa 3. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali yake ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara ya hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi yatoe maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatoayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu.
Hapo watu usende mbali. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona mwanadamu hata afanyiwe muujiza bado anafanya kazi ngumu, roho ngumu. Ukisoma hapo ilienda mpaka miujiza 10 ndio ilienda, ndio Farao alikuja kubali. Lakini huwa wasumbuana sana. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta mwanadamu sasa anasumbuana na Mungu. Unaona kama kwa mama madhabahu aliyekalinuka akifuata zile fedha, akifuata zile dhahabu. Haleluya. Kwa hivyo wakati Mungu amekubariki usiende ukalala. Maana watu wengi wanaenda lala. Kwanza wakati umebarikiwa saa hiyo shukuru Mungu, uwe mtu wa kushukuru, uwe mtu wa kuinua Mungu. Haleluya. Na hiyo ndio kitu unaona kimetesa watu wengi. Hata ndio unaona imetesa hata washirika wengi wale waliotoka hapa. Walienda wakabarikiwa, wakaenda wakaweka mawe kwa briefcase kama ile gasha baba mpira. Wakatupa talata kalasa mago kachua kuchaketia hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe uchukue Mungu kama Mungu asiyebadilika. Hiyo ndio baraka ambazo nitakuwa nimekuachia nazo. Na Bwana awabariki. Asante Baba, ninakushukuru. Ninakuinua juu sana. Ninakupatia heshima Baba. Ninakupatia heshima kwa sababu ya mchana huu. Asante Baba. Takatifu, takatifu.
Mungu wa rehema, wacha Baba tukatoe viatu vya mioyo yetu Baba, tukakufuate wewe ulio Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Asante kwa yule mama unayemponya, asante kwa yule mzee unayemponya, asante kwa ile ndoa unayeiponya, asante kwa ile mji unaopatia amani, asante kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Baba, ninakuinua kwa sababu ya siku hii. Bwana wa majeshi, Mungu wangu, naomba hata kwa ajili ya mashule yetu, naomba kwa ajili ya serikali yetu, naomba kwa ajili ya viongozi wetu. Bwana ukatubariki, Bwana ukawainue, Bwana ukasemezane na wao. Asante Mungu wetu, tembea mahali kuna shida, ukamalize shida. Natangaza amani katika hata mji wa Lamu, natangaza amani katika Baba Reminder, mahali popote Bwana umwagikaji wa damu uko Baba, ukashuke na ukatende makuu. Mkono wako Baba ukawakumbuke. Kumbuka wa ndugu zetu walio mbali na hata karibu. Baba, ninakuheshimu. Asante Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba. Neema, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na sote sasa na hata milele. Amen.